Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie siku hii ya leo. Nyota wa Young Africans Maxi Mpia Nzengeli amemaliza ukame wa kucheza zaidi ya dakika 760 bila kufunga bao katika mashindano yote kufuatia kuitungua Mashujaa FC kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Ilikuwa siku ya juzi bwana. Ilikuwa ni raha iliyoje kwa wananchi kufurahia chama lao kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu kufuatia mabao ya Maxi Nzengeli, Mudathir Yahya ambao walilazimisha jahazi la Mashujaa kuzama kwa bao 2-1. Mara ya mwisho kwa Maxi Nzengeli kufunga katika mchezo wa ushindani kabla ya kumaliza ukame huo ilikuwa ni Novemba 5, 2023 kwenye mechi ya watani wa jadi Kariakoo Derby, ambapo aliweka kambani mara mbili wakati Yanga ikiibuka na ushindi wa bao 5-1. Tangu hapo pacha huyo wa Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Yanga amekuwa na wakati mgumu wa kupachika bao katika michezo 10 iliyofuata kwenye mashindano, huku upande wa Ligi Kuu na Ligi ya Mabingwa Afrika ikiwa 9, ambapo amecheza katika dakika 760, kati ya hizo kwenye Ligi Kuu ni dakika 415. Baada ya mkongomani huyo kufanya balaa kwenye dabi mwaka jana, alicheza michezo mitano kwenye ligi bila kupachika bao lolote, ambao ni dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga kwa dakika 90. Mtibwa Sugar alicheza dakika 60, Tabora United alicheza dakika 90, mchezo wa Kagera Sugar alicheza dakika 85, mchezo wa Dodoma Jiji alicheza katika dakika 90 zote. Kwa Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo Yanga imecheza hatua ya makundi, nyota huyo wa zamani wa Maniema FC ya nyumbani kwao DRC Congo alicheza kwa dakika 90 kwenye kila mchezo dhidi ya CR Belouizdad, Medeama nyumbani na ugenini, kasoro mchezo mmoja tu ambao ni dhidi ya Al Ahly ya Misri alicheza kwa dakika 75. Kitu ambacho inabidi ufahamu kabla ya ukame, Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na wastani wa kufunga bao kwenye kila mchezo. Kwa maana nyingine unaweza kusema kwamba amepachika bao kila baada ya dakika 77 kati ya dakika 541 ambazo alizocheza kwenye mechi zake 7 za kwanza za msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini fahamu pia mechi zijazo za Dar es Salaam Young Africans ni kesho Februari 11 saa 10 jioni dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga akiwa ugenini. Mechi inayofuata itakuwa ni Februari 17 saa 10 jioni KMC na Yanga. Lakini pia mechi inayofuata tena baada ya tarehe 17 itakuwa ni mechi dhidi ya CR Belouizdad, Yanga akiwa nyumbani, itakuwa ni Februari 24 saa 1 usiku. Niachie maoni yako kwa unavyodhani vile ambavyo umeona Maxi Mpia Nzengeli ameanza kuscore tena kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa. Unaona huu utakuwa ni mwendelezo mzuri wa yeye kuweza kupata mabao, tukiona kama baadhi ya wadau mbalimbali wameanza kuongelea kiwango chake ni tofauti na vile ambavyo alivyofika katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kama kiaina fulani hivi Maxi ameanza kudrop. Hebu tuambie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za uhamiaji pia kwa vidato hivyo. Shule na mazingira mazuri, mandhari nzuri kabisa, mabweni ya kisasa, madarasa, vyumba vyake vya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya science kwa vitendo, maktaba ambayo imesheheni vitabu aina vyote. Mbali na hapo, ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri michepuo yote inayotolewa hapo shuleni, sayansi, biashara pamoja na sanaa.
na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Sifa bora ya shule hii, wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri ambao yanawezesha kujiunga na kidato cha 5 pale ambapo matokeo yao ya mtihani wa mwisho wa kidato cha 4. Sasa Sullivan Provost interviews zimeanza kufanyika pale shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili tu kuanzia saa 3 kamili asubuhi pale shuleni Kibaha. Shule hii pia inatoa masomo ya ziada, somo la kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wa Instagram ujionee yote mazuri kupitia @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.